Kitambulisho cha Taifa au namba ya kitambulisho, njoo kwenye spika yetu ya matangazo tukusajilie.
Ofa ofa, jipatie laini.
Mimi naitwa Geoffrey. Okay, ni wakala wa habari za usajili. Naam, mwitikio wa watu ni wengi, lakini kwa kuangalia na leo iko vizuri, isipokuwa tu habari za network inasumbua kuanzia juzi, jana na leo. Kwa swala la network aliko vizuri kabisa, wateja wapo, lakini network inakuwa inafeli, na sio mtandao moja tu, karibu mitandao yote network inakuwa inafeli. Sasa sijajua tatizo liko wapi, hiyo pia inatakiwa iangaliwe hiyo.
Mimi naitwa Aaron Rohit. Kuhusu hali upande wa usajili, kikweli mambo yamekuwa magumu sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kwanza zoezi la usajili wa alama ya vidole watu walilichukulia masiala kidogo. Unaona? Kuna watu waliochukulia masiala na jinsi ambavyo ilivyokuwa ni tofauti na sasa. Kwa sasa naona hili zoezi limekuwa serious, na kitu kikubwa ambacho kinachowasumbua sana Watanzania wengi ni mtandao. Kwa siku tatu mfululizo mtandao umekuwa ukisumbua sana, so Tigo, so Airtel, so Vodacom na mtandao wote ule. Kwa hiyo imekuwa shida sana, wateja wamekuwa wengi, lakini hatuwahudumii, hatuwapatii kazi ambayo inavyohitajika zaidi. Kwa hiyo hilo ni shida kubwa sana. Tunapata shida sana sisi ambao tunao usajili, tunapata shida sana, na vile vile wateja pia wanapata shida. Kuna wateja wengine ambao walikuwa bishi kusajili toka mwanzo, walikuwa na namba za NIDA, unaona? Wanakuwa nazo namba za NIDA lakini hawataki kusajili. Wanasubiri kwamba itakapofika mwisho, labda mwisho ndio nisajili. Kwa hiyo hao wateja kuhusu hao mimi siwezi kusema sana, lakini kwa wale wateja ambao namba zao wamepata jana, wamepata leo, ukilinganisha na jinsi ambavyo kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba tarehe 20 lines zinafungwa. Sasa kama tarehe 20 lines zinafungwa na bado siku moja, nadhani bado siku moja. Kwa hiyo inakuwa mtihani, inakuwa shida kubwa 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 sana. Kwa hiyo labda ningeomba tu kwa niaba ya wale ambao hawajasajili, kama kuna taasisi yote, taasisi ambayo inahusika na ufungaji wa line, ingeongeza muda kidogo, angalau hata siku 5, na kipindi hicho ambacho imeongeza muda, mfumo wa usajili ukae vizuri. Umeona? Ukishakaa vizuri, naamini sisi tutafanya kazi vizuri, itatupatia fursa sisi kama ajira, na vile vile itawapatia fursa wateja ambao hawajakamilisha kwa alama ya vidole ili waendelee kukamilisha vizuri.
Mimi naitwa Jensen Madembwe, ni mkazi wa Tabata. Nimekuja hapa Buguruni katika kukamilisha usajili wa Tigo, laini yangu ya Tigo alama ya kidole. Nimefika toka saa 4 na mpaka saa hizi saa 9 hii. Huduma bado, sababu huduma wanapotaka kusajili wanasema network inasumbua na wanadai mtu ukiwa uko na kitambulisho wanadai na pesa ya kusajilia. Shilingi 1000 wanasema ndio kukamilishia usajili na kitambulisho cha uraia unacho mtu.
Kwa jina naitwa Salma Abdalla, nimekuja tangu saa 1 asubuhi, lakini usumbufu unaopata tangu asubuhi, unakuja unaambiwa network inasumbua. Sasa inakuwa ni usumbufu tangu asubuhi, tuna watoto, tuna familia, inakuwa kazi. Kwa imani yangu mimi naomba serikali ingeongeza hata muda, hata mwezi wa 3 ikafanyaje, ikawa ilisitishwe zoezi hili. Inakuwa ni shida, usumbufu.
Kwa jina naitwa Mohamed Abdalla Mkwenda, natokea Chanika na kuja kwangu hapa nimekuja toka saa 6 niko hapa. Na mtandao ndo unasumbua kikubwa sana. Na vile vile soshe kwa maoni, lakini kwa upande wa serikali ingeangalia, kwa mfano ukiangalia upatikanaji wa vitambulisho ni ukweli ni mgumu. Kweli serikali ilitoa muda mrefu, lakini bado haitoshi kutegemea na sehemu vituo walivyoweka ni vichache na sehemu ni chache. Huu mkoa ni mkubwa, wilaya ni kubwa. Mara kumi wangetufanyia ndani ya wilaya basi hata kituo kimoja kipatikane, kuliko mkoa mzima kuweka sehemu moja kupatikana hivi vitambulisho ni kero, kwa sababu watu wanaenda kukesha. Sasa hivi ukienda NIDA wenyewe waangalie hata katika taarifa za habari jinsi wanavyofuatilia watu vitambulisho na upatikanaji wake. Sasa hivi umekwenda mpaka namba zenyewe kupatikana ni kugumu. Sasa kidogo wangefanya alafu kama matawi, ili watu kidogo tupungue kupata kwa wakati na vitambulisho vipatikane kwa wakati, kwa sababu kufungia kwa laini ndo maisha ya watu ambao wanategemea waishi kupitia simu. Sasa hivi hamna maisha ya barua, maisha sasa hivi kwenye simu, kila kitu, kazi nini, kila kitu. Kwa hiyo itakiwa serikali iangalie na itengeneze njia, miundombinu mingine ili ipatikane vitambulisho vya uraia kama vinavyopatikana vitambulisho vya kupigia kura kwa wakati.